بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hakika ni furaha kubwa kwetu sisi katika siku hii ya leo kujumuikana ndani ya baiti min buyutillah, katika msikiti wetu huu wa Mazrui, kwenye daura ilmia ambazo twazifanya kila baada ya muda, na takriban hii ikiwa ni daura ya 10 au 11. Ni sharaf kwetu sisi kwa jambo kama hili ambalo leo manfaa yake hayakuwa ni manfaa ya watu wa Mombasa au watu wa Kibokoni peke yake, bali daura hizi ilmia ni daura ambazo leo zimewanufaisha watu wengi katika ulimwengu mzima, kwa kuwekwa kwenye website zetu, kwa kuwekwa kwenye YouTube na mahali mbalimbali mpaka kufika. Daura hii ya mara hii tumeipa jina ya Dauratu Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi lilulumi Shar'iyya, daura ya kumkumbuka moja katika neema na mwangaza wa Allah subhanahu wa ta'ala aliotuletea sisi watu wa Afrika ya Mashariki, Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi rahimahullah, ambaye alikuja akafanya kazi kubwa, akajitahidi katika kuitangaza sunna pamoja na vita vikubwa ambavyo alivyopigwa. Leo tukizungumza tarehe ya Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi ndani ya daura kama hii ambayo tulaipa jina lake, twajifakhri ya kwamba Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi kazi yake ya da'wa, harakati yake ya da'wa ilianza katika msikiti huu wa Mazrui, ndipo ikaenea katika sehemu mbalimbali ya Mombasa na pwani na mpaka katika baadhi ya miji ambao aliwahi kwenda kuzuru. Alikuwa ni alim, alikuwa ni dai, na alikuwa ni chief qadhi ambaye alioletea hadhi kubwa katika Kenya hii na Afrika Mashariki. Hatuna haja ya kueleza mengi, ni kwamba ni ukaribisho ambao tuwakaribisha nyote hapa mliohudhuria na ambao walihudhuria katika daura hii ambayo twaianza leo hivi sasa mpaka siku ya Jumatatu, na barnamij kamili Ustadh Sharif Abdullah Nasib ambaye ndiye muqaddimu albarnamij ndiye atakayekuja kueleza pamoja na mabadiliko ambayo aliyoko. Na ndani ya daura hii vile vile kutakuwa na kipindi cha Sheikh cha kesho ambao Sheikh Hamad bin Muhammad Qasim hafidhahullah ataieleza kwa kirefu tarehe ya Sheikh Abdullah na kazi ambazo alizozifanya. Na vile vile ndani ya daura hii leo akizungumza Sheikh Abdullah, tukimkumbuka Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi Kuna wazee wetu ambao pengine hawangependa kutajwa, lakini katika kueleza ambao waliokuwa bega kwa bega ukaribu zaidi na Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi, na nataraji walikuwa ni watu ambao wako karibu. Mzee wetu Sheikh Fuad bin Qasim Khan ambaye manake yuko upande kule waku, yani alokaa upande wa kulia, alikuwa ni mtu ambaye yuko pamoja zaidi na pengine mambo mengi ya Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi. Yeye alikuwa ni mtu ambaye wa karibu wake na msiri wake, moja katika watu ataweza pia kueleza namna alivyoishi na Sheikh Abdallah. Kwa hivyo kwa niaba ya kamati ya msikiti wa Mazrui, kwa niaba ya jumuiya yetu ya Quran wa Sunna Sharq Afrika, tutatukua fursa hii kuwakaribisha katika daura hii ambayo ilmia. Tutarajia kwamba mtakuwa ni wenye kunufaika katika siku hizi zote nne, na twaombe ya kwamba muhudhurie kila siku bila ya kukosa, na kalamu na vitabu, yani muje mustafidi kwa durus ambazo zitakuwa zazungumzwa mahali kama hapa. Kwa hivyo twawaambia ahlan wa sahlan bikum, yani nawakaribisha katika msikiti kama huu kwa niaba ya kamati hizi mbili na jumuiya. Na mimi nitampa fursa ndugu yangu Ustaz Sharif ambaye ni muqaddim al-barnamij aeleze yani barnamij ambayo namna itakavyokwenda na mabadiliko ambayo yaliyoko, halafu insha Allah tuanze muhadhara, na tuomba radhi kwa mambo ambayo yaliyotokea yasokuwa katika mikono mwetu katika siku hii ya leo, kuchelewa kuanza muhadhara kama huu. Falyatafaddal mashkuran al-Ustadh Abu Luqman ambaye ndiyo master of ceremony au muqaddim al-barnamij katika daura kama hii ya ilmia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wajazakumullahu khaira.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah, amma ba'd. Ahibati al-a'izza, innahu lamin dawa'i sururi wal farah an najtami'a ma'akum fi hadha al-bayt al-ma'mur, bayt min buyuti llahi al-mutahhara, bayt tahuffukum mala'iku ar-rahman, بيت يذكركم الله بهذا الاجتماع فيه في الملأ الأعلى، فإنكم في خير ما دمتم مجتمعين لله وفي الله. Ndugu zangu katika iman, kwanza namshukuru Allah tabaraka taala na namtakia sala na salam Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pili, ninapenda kuwapongeza ya kwamba kukutana katika majlisi kama hii ni kukutana katika sehemu ya khair, na bado tutakuwa katika khair muda ambapo tutakuwa tumekusanyika hapa kwa ajili ya Allah tabaraka taala. Na bila shaka tutambue ya kwamba malaika wa Allah tabaraka taala wako pamoja na sisi, na habari hizi Allah tabaraka taala ndiye mwenye nazo. Ala ya'lam man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Lakini pamoja na hivyo bado Allah tabaraka taala atawauliza malaika, kaifa wajadtum ibadi, hivi mmewakutaje waja wangu? Wa huwa a'lamu bihim, na hali ya kuwa Allah tabaraka taala anawajua waja wake zaidi, lakini bado hiyo ni kazi amepatia malaika. Kwa hiyo Allah habari ya nyinyi kukusanyika hapa anaijua, malaika wako pamoja na sisi hapa. Kwa hiyo kila mmoja liya'lam ma jaa liajlihi, kila mmoja atambue ni jambo gani ambalo limemleta hapa fil masjid. La shak wa husnu dhann, ji'na lililm, tumekuja kwa ajili ya ilmu, na hiyo ilmu bila shaka ishaitwa ni kwamba ni alilmu nafi', ni elimu ambayo ni yenye manufaa. Barnamij asluhu wadih, asili yake iko wadih, lakini inawezekana ikawa na ishkal baada ya kupatikana shay min at-tasarruf. Sa tasarruf ambayo inapatikana leo yaumul jumaa baada al-asr, tayari tutaanza pamoja na Ustadh Ismail, ambapo ilikuwa imepangwa ni matnul qawaid al-arba. Kwa hiyo hapo atakuja Ustadh Ismail, ambapo angekuja Jumapili baada salati al-maghrib, na mada atakayokuwa nayo ni al-i'jazul qur'ani, al-i'jazul qur'ani au i'jazul Qur'an. Kwa ndo mada ambayo atakuja nayo, na ni mada ambayo ni mufid wa bihusni al-hadh ara wujuha talabatul ilm amthali, naona kuna nyuso nyingi za talabatul ilm kama mimi.
Tayib. Ya ustadhi ananiambia ni kwa maslahi ya watu wote kuna neno ijazul Qur'ani. Ijazul Qur'an ustadhi ndiye ambaye atakuja kulieleza zaidi, lakini tu kwa sababu ustadhi amesema ijazul Qur'an ina maana tafsiri ambayo ni fupi, ni ushindi wa Qur'ani juu ya vitabu vyote. Hiyo ndio tafsiri fupi ya ijazul Qur'an, ushindi wa Qur'ani juu ya vitabu vyote. Qur'an ni kalamullah. Lakini kabla ya kusema ni kalamullah, kwanza tuseme ni kalam. Na kuna maneno mengi ambayo watu wako nayo, kuna magazeti, kuna vitabu watu bado wanaandika. Sasa tukizungumzia ijazul Qur'an, na maana itakuja kuonyesha aina al-Qur'an min tilkumul kutub, Qur'ani iko wapi katika hivi vitabu vyote ambavyo viko hapa ulimwenguni. Kwa hiyo Ustadhi Ismail ahaqu bil makan atakuja kuieleza zaidi inshallah. Na baada al-maghrib barnamiji bado itabaki hivyo hivyo, itakuwa pamoja na Dr. Islam Muhammad hafidhahullah akiwa na mada ya hukumu zinazofungamana na jihad. Anwani mkiangalia mnaona iko wazi, haijazungumzwa ni ipi hukumu ya jihad, sio ni ipi hukumu ya jihad, ni ahkam zinazofungamana na jihad. Kwa hiyo lazima ukija hapa ujue kwamba kinachozungumza ni al-ahkamul mutaalliqa bil jihad. Usije hapo ukasema leo nimekuja kusoma hukumu ya jihad nini? Al-ahkamul mutaalliqa bil jihad, lazima mtu aondoke anaelewa hilo. Baada yani ambapo ni kesho Jumamosi, kutakuwa pia kuna mabadiliko. Ambaye angeanza baada al-asr alikuwa ni Abu Luqman Sharif Nasib, na kwa sababu kuna mabadiliko nafasi hiyo itachukuliwa na Ustadh Zainul Abidin akizungumzia qawaid al-arba, al-qawaid al-arba. Kwa hiyo misingi minne, hiyo misingi minne kesho ikija kuzungumziwa inshallah tutakuja kuielewa zaidi. Alafu baada salati al-maghrib siku hii ya Jumamosi hakuna mabadiliko, bali atakuja Sheikh Hamad Muhammad Qasim ambaye atakuja kutueleza kwa kina man Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi. Kwa hiyo mtu ambaye ameishi na mwenzake na akafanya kazi na yeye ndiye mwenye haki ya kumzungumzia zaidi, li'annahu ra'a minhu ma lam yara ghayruhu, ameona kwa yule mtu mwingine ambayo huenda wale ambao walikuwa zama hizo hawakuyaona. Tayib, na wakati ikiwa inataja historia ya Sheikh Abdullah Al-Farisi ndipo wanafunzi kama mimi nitakuja kusema oh, kumbe hata Sheikh Abdullah Al-Farisi amekufa sisi hatujazaliwa. Kwa hiyo ni utulie ili uweze kufaidika. Tayib, baada يوم al-ahad baada al-asr hakuna mabadiliko, tutakuwa pamoja na Ustadh Abu Bilali Uthman ibn Nu'man akizungumzia misingi ya itikadi Ahlus Sunna wal Jamaa, misingi ya itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Na baada salat al-maghrib siku ya Jumapili ndipo atarudi Abu Luqman Sharif Nasib akizungumzia nasaih al-ulama lishabab al-umma wan-nas amma, nasiha za maulama kuhusu shabab, vijana wa Kiislamu, nasiha ambazo wanawapatia hasa nasaih almutaalliqa bil aqida, nasiha ambazo zinahusiana na aqida na manhaj, ndizo zitakuja kuzungumziwa siku ya Jumapili baada salati al-maghrib na Abu Luqman Sharif Nasib. Na siku ya Jumatatu hakuna mabadiliko, bali barnamiji tabaki kama mnavyoiona, walillahi alhamd. Kwa hiyo faaqul wabillahi asta'in, subhanaka allahumma khayra muallimin allamta bilqalami alquruna alula akhrajta hadha alkawna min dhulumatihi wa hadaytahu an-nura almubina sabila. Subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Fa fursa li fadilati Sheikh Ismail, falyatafaddal mashkuran ma'jura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu watukufu wa Islamu, hakika na furaha kubwa kwa kuwa darsa ya kwanza katika semina hii ya Sheikh Abdallah Al-Farisi imekuwa ni kuzungumzia jambo la kwanza ambalo ni Qur'an, Al-Qur'anul Karim. Na ni jambo la furaha kwa sababu al-masdarul awwal, chimbuko la kwanza katika sheria ya Kiislamu na katika dini yetu ya Kiislamu ni Qur'ani tukufu. Ama maudhu ambayo tunayo ni i'jazul Qur'an ama al-i'jaz al-Qur'ani, ni ule ushindi na muujiza wa Qur'an. Qur'ani tukufu, kwanza tujue maana ya i'jaz. I'jaz inatokamana na mada ajaza, thulathi, ain, jim na zayun. Manake ni kushindwa, kuwa na tabu, kupata tabu na kudhoofika. Kwa hivyo kitu ikimshinda mtu anasema ajaztu, nimeshindwa. Na i'jaz ni ta'diya, ukiongeza hamza ni ya ta'diya, bimaana nisbatul ajz ila alghair, ni kunasibisha kushindwa kwa wengine, ama kunasibishwa kushindwa kwa viumbe kuleta kama Qur'ani, ama kunasibishwa kushindwa kwa vitabu vingine mbele ya Qur'ani tukufu. Allah tabaraka wa taala ameteremsha Qur'ani wakati ambapo Waarabu walikuwa katika qimma al-ulya ya fasaha na balagha, na mashindano yalikuwa akiwekewa wana mashairi, makhatibu wanaozungumza saja na vitu tofauti tofauti tutakayozungumzia katika zama za jahilia. Akajulikana mwana mashairi fulani hawezekani kwa ufasaha wake, na watu wakawa na birri na tahaddi, mpaka watu wakawa wanaweka kuna muhakama fi shuara, wana mashairi wanawekewa majaji ambao wanasema kuwa huyu amekosa mahali fulani na amepatia mahali fulani na amefanya kadha na kadha, kwa sababu ya vile walivyokuwa nayo. Allah tabaraka wa taala katika muda huu ambao walikuwa nao katika ufasihi na katika ubalagha na katika kujinaki kuwa wao ni wajuzi wa lugha, akawateremshia Qur'ani ambayo ilikuja tofauti tofauti walivyokuwa nayo. Allah tabaraka wa taala ashukisha Qur'ani wakati ambapo kuna watu mafahali ya shuara kama Imrul Qais, kama Antara, kama Labid, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ahqqu ma qalahu ash-sha'ir qawlu Labid, katika haki yote aliyowahi kusema mwana mashairi ni maneno ya Labid. Ala kullu ma khala Allah batil, anasema ala, jueni, kullu ma khala Allah batil, chochote kinachoabudiwa kando na Allah tabaraka wa taala ni batil. Wa kullu na'imin la mahalata zail, na kila neema hapana shaka kuwa itakuja kuondoka. Ikiwa una furaha utakuja kuwa na huzuni, ikiwa una siha utakuja kuwa na maradhi, ikiwa una uhai utakuja kufa na yatamalizika. Mtume SAW alivyosikiza haya maneno akamwambia Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, mwendee mwambie Labid, illa naima aljanna, isipokuwa Neema ya kuingia janna haimaliziki, mweleze. Lakini kauli aliyosema mwanamashairi ni kauli Labid. Allah tabaraka wa taala asema, washuara yattabi'uhumul ghawun, na wana mashairi hufuatwa na wapotofu. Lakini kwa sababu wana mashairi wengi wao ni wapotofu. Mashairi, ili tujue zama za jahilia watu walikuwa wanajifakhirisha na mambo yapi? Jambo la kwanza ni shairi. Na mpaka katika Kiarabu, katika historia ya kilugha, kuna mashairi ambayo yakiitwa almuallaqat litaalluq alqulubi biha. Ilikuwa ikiitwa muallaqat kwa sababu nyoyo zilikuwa zimeangikwa, zinapenda, nyoyo zao zinapenda mashairi, mpaka ikaitwa kuwa ni viangiko vya roho za watu. Miongoni kama vile tulivyotaja Imrul Qais na wengineo. Na shair lughatan, katika lugha ya Kiarabu, ili tujue shairi nini, ni kalamun mauzunun muqaffa, ni maneno yenye mizani na vina. Sasa kulikuwa kuna watu wakiweka soko dhilmajaz, soko sehemu tofauti tofauti, mpaka katika Dhulhijja wakija katika Makka kuhiji, wanaacha mambo ya mashairi, wanaangalia misimu za haji. Na kulikuwa kuna watu wakitoa khutba kali kali ambazo zimerekodiwa na zimo katika vitabu mpaka leo, jahilia kabla Uislamu kuja, wakijulikana kuwa fulani ni khatibu mzuri, kama vile Qus bin Saida ambaye anajulikana kuwa alikuwa na faslul khitab, akizungumza anaacha mada akiingia katika mada nyingine kwa kusema amma ba'd, kisha analeta mada ya pili. Kulikuwa kuna watu ambao ni wazuri katika nathr na katika saja tofauti tofauti, lakini Qur'ani iliposhuka wakasikia baadhi wakasema in hadha illa sihrun yu'thar, haya ni maneno ya kichawi ambayo yanafuatwa. Wengine wakasema majnun, huyu ni wazimu, haya mambo ni ya kiwazimu. Baadhi wakasema shair natarabbasu bihi raiba almanun, huyu ni mwana mashairi tu, twamngojea kufa kama alivyofariki wana mashairi wengine, mambo yake yatakwisha. Wengine wakamtilia mambo mengi na mengi, lakini Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliteremshiwa Qur'an kwa muda miaka 23 na Qur'ani bado yashuka, wakingoja afe wakifa wao. Na miongoni mwa khasaisul Qur'an al-Karim, kabla hatujajulisha Qur'ani nini, kwa sababu hizi ni ijaz, ni kunasibisha kuwa alishindwa kuleta kama Qur'an, ni kuonyesha kuwa Allah tabaraka wa taala alipotushukisha Qur'ani akasema hakuna neno ambalo mtu atalisema likafikia Qur'ani. Akawapa challenge kama tutakavyokuja kueleza, leteni Qur'ani nzima kama hivi ama inayokaribia ama inayozidi, wakashindwa. Allah tabaraka wa taala akawaambia wanadamu na majini wakusanyike, waonane, waambizane namna wanavyoshukishana uchawi na wanavyozungumziana na wanavyofanya vitendo vyao kwa pamoja. Hebu wasimame kwa pamoja ili waweze kuleta kama Qur'an. Wakashindwa. Hii ndio maana ya ijaz. Kwa ufupi ni kuwa viumbe wameshindwa kuleta kama Qur'ani. Kwa ufupi ni kuwa hakuna kitabu ambacho kiko kama Qur'ani. Na hata maadui wanashuhudilia kuwa hakuna kitabu kilichotungwa duniani ama kilichoteremsha duniani kutoka kwa Allah tabaraka wa taala kinachokaribia hata Qur'ani. Je, ni nini Qur'ani? Al-Qur'an kalamullah. Qur'ani ni maneno matukufu ya Allah mtukufu.
Almunazzal ala Muhammad, ambayo yameteremshwa. Jambo la pili katika vitu vinane tutakavyotaja kuhusu Qur'an, sifa ya kwanza kalamullah, ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Ahlul firaq wametofautiana, je, Qur'ani ni kalamullah au makhluqullah? Baadhi ya watu ambao walikuwa ni Mu'tazila zama za Harun ar-Rashid aliyekuwa ni khalifa, na zama za Ma'mun mwanawe na al-Mu'tasim billah, wakasema kuwa Qur'ani ni makhluq, wakimaanisha kuwa ikiwa kuna kitu ambacho hakikuumbwa kando na Allah tabaraka wa taala, itakuwa ni kama kwamba kuna vitu viwili ambavyo havijaumbwa, kwa sababu tunajua kuwa Allah tabaraka wa taala hakuumbwa, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana kinachofanana naye. Lakini Ahlu Sunna wal Jamaa tunasema kuwa Al-Quran kalamullah wa sifa min sifatillah, Qur'ani ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo maneno ya Allah ni sifa katika sifa za Allah tabaraka wa taala, kwa kuwa mtu anaweza kuapa kwa dhati ya Allah tabaraka wa taala, anaweza kaapa kwa sifa ya Allah tabaraka wa taala, kwa maana kuwa mtu anapasishwa kuapa kwa Qur'ani tukufu, kwa maneno ya Allah tabaraka wa taala. Na tofauti kati ya Qur'ani na mashaf, nadhani Imam Bukhari rahimahullah alipoenda Naisabur kwa kina Muslim bin Hajjaj, al-Imam Muslim bin Hajjaj an-Naisaburi, aliulizwa, waliambizana kuwa tusimuulize kuhusu Qur'ani kwa sababu katika sisi kuna Mu'tazila na huenda akawa na rai ambayo inatofautiana na rai yetu, na huenda akazungumza mambo mengine. Lakini kuna mtu akamuuliza kusudi. Imam Bukhari akamuuliza, je, wasemaje Qur'ani? Akawaambia, lafdhi bil Qur'ani makhluq, mimi nikitamka Qur'ani, sauti yangu naposoma Qur'ani, sauti yangu ni makhluq. Maana yake ni kuwa maneno ya Qur'ani ni ya Allah tabaraka wa taala, sauti za wasomi ni tofauti tofauti. Ukimsikiza Sheikh Abdurrahman As-Sudais, sauti yake ni tofauti na Sheikh Saud Ash-Shuraim, na ni tofauti na sauti yako wewe na sauti yangu mimi tofauti. Kwa hivyo hizi sauti Allah tabaraka wa taala ameziumba tofauti, lakini yale maneno yanayozungumzwa na haya sauti, ikiwa ni Qur'ani tukufu, haya ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Kwa maana hii, tunapochukua vitabu vya kawaida, daftari kwa mfano unalo, tunajua kuwa nyaraka hizi zimetokamana na miti, na miti makhluq, auraq makhluqa, lakini yaliyoandikwa pale ndani, wino ni makhluq, ni viumbe, wino ni kiumbe, karatasi ni kiumbe, lakini yale maneno ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo mtu hafai kuapa na msahafu kama karatasi, bali anaapa akinua msahafu kwa kuwa imebeba maneno ya Allah tabaraka wa taala. Hii ni miongoni mwa misingi katika akida. Tunaamini kuwa Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo yanatamkwa na ndimi zetu. Ndimi zimeumbwa, sauti zimeumbwa, lakini yale maneno ya Allah tabaraka wa taala. Karatasi zimeumbwa, wino umeumbwa, lakini nini? Maneno ya Allah tabaraka wa taala. Kwa maana hii mtu anapoapa na Qur'ani anaapa na sifa miongoni mwa sifa za Allah tabaraka wa taala. Angalia hawa watu watakosaje kujua kitu ambacho Iblis lain, Iblis pamoja na laana zote aliapa kwa Allah tabaraka wa taala akisema wa izzatik, na apa kwa utukufu wako. Hakusema billah wala tallah wala kadha, lakini aliapa na izza ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo Qur'an kalamullah, sifa min sifatillah. Jambo la kwanza. Jambo la pili, almunazzal, imeteremshwa. Ma taqawwalahu, Mtume wa sallam hakuzua Qur'ani, hakuzua Qur'ani, imeteremshwa kutoka juu, kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, juu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nukta ya tatu ni kuwa kuna vitabu tofauti, manabii tofauti wameteremshiwa katika zama tofauti, Lakini hii Qur'an ni khas na Muhammad sallallahu alaihi wasallam biwasitati Jibril, imeteremshwa kwa wasita ya Jibril alayhi salam, ndiye ambaye kuwa alikuwa ni mwalimu wake. Al-maktub fil masahif, ambayo imeandikwa katika misahafu. Kwa hivyo Qur'ani ni tofauti, misahafu ni tofauti. Kwa hivyo misahafu nyaraka ambazo zimeandikwa ndani nini? Qur'ani. Al-mubtada bi surati al-Fatiha, mwanzo wake ni suratu al-Fatiha na mwisho ni suratu an-Nas. Hapa kuna nukta. Kuna baadhi ya watu wanaojiita al-Qur'aniyun, eti wao Qur'ani bas, wakisema Allah tabaraka wa taala alianza na bismillah, alianza na b kwa bismillah na akamaliza minal jinnati wan nas. Kwa hivyo akasema bas, shikeni Qur'ani tu, hakuna cha sunna, hakuna chochote. Wakajiita Qur'aniyun, na hawa ni wakosa wengine katika itikadi, kwa sababu Qur'ani haibainishi idadi ya rakaa ambazo tumeswali hapa, na Qur'aniyun waswali swala. Ukiuliza je, umepata wapi swala, atakwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa aqimu sala. Haya, rakaa umepataje kwa rakaa 4 ya dhuhuri, alasiri rakaa 4, alfajiri rakaa 2? Ikiwa utakataa hadithi, hawana pa kurudi. Kwa hiyo ina maana kuwa Qur'an Allah tabaraka wa taala ameteremsha na Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha katika sunna. Al-Mu'jiz ambao leo hii tutaizungumzia kwa Qur'ani ni miujiza. Al-muta'abbad bitilawatihi, na ni ibada kusoma Qur'an. Mtu akisoma Qur'ani ni ibada, na maana ibada hapa maana yake ni kuwa mtu apata thawabu. An-Nabi sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahih, la aqulu alif lam mim harf, sisemi kuwa alif lam mim ni harf moja, la, bal alif harf wal lam harf wa mim harf. Ni kuwa mtu akisoma alif lam mim anapata thawabu 30, kwa kila herufi anapata 10. Kwa hivyo ni mutaabbad bitilawatihi, ni ibada kuisoma nje na ndani ya swala. Ukisoma Qur'ani nje ya swala unapata thawabu, ukisoma ndani ya swala unapata thawabu. Bali ni lazima kusoma suratul Fatiha katika swala. Ndio maana yake ni almutaabbad bitilawatihi. Mtu huwezi funga swala ukaanza kusoma buni alislamu ala khamsin, na pamoja kuwa ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ni kuwa laysa bimutaabbad bitilawatihi, si katika ibada kusoma kwa tilawa ndani ya Qur'an. Baada ya kujua Qur'an, tunataka kutaja miongoni mwa mambo ambayo tunasema kuwa inafanya Qur'an iwe ni muujiza. Katika wanawashairi waliosema wakapatia ni Amiru Shuara Al-Muasir Ahmad Shauqi Al-Masri, anasema jaa an-nabiyuna bil ayati fansaramat, walikuja manabii na manabii na miujiza tofauti tofauti, fansaramat, zikaambulia zikaisha, wakawa waliokuwa pale ndio walishuhudilia. Wajitana bi ayatin ghair munsarimin, lakini wewe umetuletea aya na muujiza ambao ni Qur'ani ambao haimaliziki. Ayatuhu kullama tala almada judud, aya zake kila ikienda muda ni kama kwamba zapata upya, ni kama kwamba zashuka leo. Yuzayinuhunna jamal al-itqi wal-qidami, inaipendeza urembo wa uzamani na kutangulia. Akhuka Isa daa mautan faqama lahu, ndugu yako Isa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nahnu maashira al-anbiya abna'u allat, sisi kikundi cha manabii ni kama watoto wa wakewenza. Kivipi? Sheria zetu ni tofauti, dawa yetu ni moja, tauhid, abuna wahid, baba yetu ni mmoja ambaye ni tauhid. Kila nabii akija analingania tauhid.
Ndio maana yake Ahmad Shauqi anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, akhuka Isa daa mautan faqama lahu, akhuka Isa daa maitan faqama lahu, ndugu yako Isa alayhi salam alikuwa akiita maiti anafufuka, anasimama na anazungumza na anaketi na watu, kisha anamwambia rudi, anarudi, akilala ashafariki tena. Ikawa ni muujiza mkubwa. Wa ji'tana bil ayati ghairi munsarimin, lakini wewe umetuletea Qur'an ambao ni muujiza ambao haimaliziki. Angalia Makureish walipomjilia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, lasta biahwana ala Allah, wewe si eti kumdhalilifu sana mbele ya Allah tabarak wa taala, kwani umekuwa mdhalilifu kiasi cha kuwa huwezi kutosongezea majabali hapa bondeni. Hapa Maka tuko kwenye bonde, hatupati sehemu ya kulima, wala hatupati hewa safi, wala hatupati kadha, wala na mito yote mikondo yote yapitia hapa. Hebu soma hiyo Qur'ani yako ili haya majabali yaende nini? Yaende kando, pawe ni tambarare, tuweze kulima na sisi. Tufajira lana yambua min al-ardhi yambua, katika ardhi hii hebu toa chemichemi, kuwe kama kwingine, kuwe kuna basatini dhatu bahja, kuwe kuna mabustani mazuri, kuwe kuna matunda yanatoka hapa hapa kwetu. Allah tabaraka wa taala min a'la sab'i samawat akateremsha aya akiwaambia, walau anna qur'anan suyirat bihi aljibal au qutti'at bihi al-ard au kullima bihi al-mauta bal lillahi al-amru jami'a. Walau anna qur'anan suyirat bihi aljibal, lau kungekuwa na kisomo ambacho kisomo hicho kingesongezwa nao majabali, majabali yangetembea, yangekimbia, yakatoka mahali pake, au qutti'at bihi al-ard, ama yangepasuliwa nao nini ardhi, au kullima bihi al-mauta, ama lau Qur'ani ingesomwa ama chochote katika visomo vyote vingekuwa ni vya kusomwa ili maiti wazungumzishwe wakafufuka na wakazungumza, ingelikuwa ni Qur'ani hii. Bal lillahi al-amru jami'an, lakini mambo yote yako mbele ya Allah tabaraka wa taala na atakavyo yeye. Si nyinyi kusema kuwa mtume awasomee Qur'ani majabali yaende kando, la, bali ni kutaka kwa Allah tabaraka wa taala, bali hilo jambo si kubwa. Angalieni katika hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu asema kuwa nilimsomea mgonjwa, baada ya kumsomea akarudi kama kwamba hakuwa na mas, hakuwa na shetani yoyote. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaniita akaniuliza, je, umemsomea aya gani? Asema nilimsomea Suratul Mu'minun mwisho, afahasibtum annama khalaqnakum abatha, je, mwadhani kuwa nimewaumba mchezo? Wa annakum ilaina la turja'un, na kuwa nyinyi kwenu sisi hamtarudi. Fataala Allahu al-malikul haq, basi ametakisika Allah tabaraka wa taala ambaye ni mfalme wa kikweli. Aliposoma aya hizi mpaka mwisho Almu'minun, Mtume swalla sallam anamwambia law qara'aha rajulun muqin, wa fi riwaya rajulun mu'min, lau aya hizi zingesomwa na mtu ambaye ana imani kikamilifu, ala jabalin litazula lazalat, akisomea jabali kwa hili jabali litoke hapa liende sehemu zingine, ingelitoka. Na aya nyingi ambayo inayojulisha kuwa Qur'ani lau ingeliteremshwa juu ya majabali, lau ingeteremshwa kwa vitu ambavyo havina akili, vingelitii na vingelinyenyekea. Allah tabaraka wa taala asema law anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah, lau hii Qur'an tungeteremshia jabali ili ifuate, la ra'aytahu khashi'an, ungeliona jabali ina khushu, ina unyenyekevu, mutasaddian, ya kupasuka pasuka, na ingepasuka majabali, min khashyati Allah, kwa sababu ya kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Aya nyingine tukiangalia Musa alayhi salam alivyoenda katika miqat, Akamwambia Allah tabaraka wa taala, Rabbi arini anzur ilaik, ewe Allah Mola wangu mlezi, hebu ujitokeze nikuone. Allah tabaraka wa taala akamwambia, lan tarani, hutoniona. Zamakhshari Allah yarhamuhu alikosea katika aya hii, akasema lan linnafi walistiqbal wa ta'bid, akasema lan, huto, manake ni annafi, kukataa, walistiqbal, na nizama zijazo, ni kwa hutowahi kuniona, wa ta'bid, na ni milele kabisa Musa hatomuona Allah tabaraka wa taala. Ndio Sheikh At-Tahawi alipoleta hizi aya na sharh ya Aqida Tahawia, Sheikh Abul Izz akasema Al-Hanafi, ar-radd ala Az-Zamakhshari al-miskin, kumrudi Zamakhshari ambaye ni maskini wa aqida, kwa sababu alikuwa na rai ya Kimu'tazila wakisema kuwa hakuna watu kumuona Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama. Allah tabaraka wa taala anasema wujuhu yawma idhin nadhira, nyuso siku hiyo zitakuwa na furaha, ila rabbiha nadhira, huku wakimwangalia Allah tabaraka wa taala wakifurahi. Na hiyo ndio mazidi, waladaina mazidi, na tutakuwa na mazidi ya kuwazidishia wale waumini. Katika Qur'ani Allah tabaraka wa taala anajulisha kuwa miujiza yote mingine, Makureshi walipomjilia Mtume sallam wakamwambia, lasta biahwana ala Allah, wewe si dalili zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala, ukitaka utasoma Qur'an majabali yaende. Iweje Musa alayhi salam alipewa fimbo akapiga nao mwamba, jiwe likatoa maji 12 ainan, ikatoka kila kabila ikanwa katika sehemu yake. Itakuwaje Isa alayhi salam aliita maiti na wakazungumza na akainuka akafufuka? Kwa sababu ya kuwa nini? Ni muujiza. Kwa nini usituletee muujiza? Allah tabaraka wa taala akawajibu kuwa Qur'ani hii ndio muujiza zaidi ya miujiza mingine yote, bali Qur'an ndio muhaiminan alayhi, ni kuwa ndio inaofanya nini, inaonyoosha vitabu vingine vyote ambavyo vilikuwa kabla. Kuna vitabu ambavyo watu walikuwa nayo kabla kama Zabur, Taurat, Injil, zote ni kuwa chochote ambacho watu watakuwa na ibada ama watakuwa na ada na desturi na itikadi yoyote, ikiwa ni potofu, Qur'ani itanyoosha. Na aujuhul i'jaz fil Qur'an, tukiwa tunaingia katika mwanzo ya vitu ambavyo vinafanya Qur'an iwe ni muujiza. Jambo la kwanza, ndio kitabu cha kipekee ambacho kikisomwa mtu anaanza na isti'adha, anaanza na a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qur'ani imemzungumzia mwanadamu tangu mwanzo wake wa mwanadamu, kuumbwa kwake, kukamilika kwake, kuwa katika hali ya nini, kuhula, mtu kuwa katika makamo, kuzeeka kwake, saikolojia yake, fikra yake, mpaka kufa kwake, kufufuliwa, kuhesabiwa na kuingia motoni ama peponi. Kwa hivyo Qur'ani inatupa nadhra amma anil insan, inatupa vile mwanadamu alivyo toka mwanzo, toka hayuko mpaka kuwepo. Allah tabaraka wa taala alipomuumba Adam baba yetu alayhi salam, akamweka peponi. Alipomweka peponi, baada ya kushawishiwa na shetani, akamweleza hadha aduwwu lak wa lidhuriyatik, huyu ni adui yako na wanao. Na miujiza ya kuwa Allah tabaraka wa taala hakuwapa istiadha nyumati zote zilizopita kabla, na huyu adui ambaye alikuwa ni adui ya babu wetu Adam alayhi salam. Lakini sisi Allah tabaraka wa taala atuambia Wa idha qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitani rajim. Na ukisoma Qur'ani, jambo la kwanza sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kuna baadhi ya watu wanaghafilika na mambo haya. Kwa mfano, utakuta watu walumbana, wapingana, kwa nini hamsomi bismillah? Kwa nini mwasoma bismillah? Kwa nini mwasoma siri? Kwa nini mwasoma dhahiri? Ila hali kuna watu ambao wanaacha a'udhu billah, wanaacha isti'adha katika swala. Wa ajma al ulama, hakuna itifaq wala lolote, ijma, hakuna alim hata mmoja ambaye ameacha kusema kuwa lazima ukifunga swala useme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ni lazima useme a'udhu billahi kabla kusoma bismillah, ndipo anze alhamdu. Sasa miongoni mwa sifa ya Qur'ani tukufu ni kuwa sifa ambao Mwenyezi Mungu ametenga nao mashetani, na wala mtu anayesoma Qur'ani yeye mwenyewe anafaa ajikinge na Allah tabaraka wa taala kabla ya kusoma Qur'ani, ajikinge kutokana na shetani ambaye ni mal'un rajim, aliyefukuzwa. Kwanza mfukuze shetani, kisha pili, Makureishi walipokuja kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amekatikiwa na wahi, wanamwambia ahajaraka shaytanuk, je, yule shetani aliyekuwa akiletea maneno amekutoka? Wadhuha ikashuka. Na Allah tabaraka wa taala katika sura Ash-Shu'ara anasema wama tanazzala bihi ash-shayatin wama yanbaghi lahum wama yastati'un, wala haikushuka na mashaitani, Qur'an haikushuka na mashaitani, wala yanbaghi lahum wama yanbaghi lahum, wala hawawezi wala haiwapasi kabisa kushuka na Qur'an, wama yastati'un, wala hawawezi hata wakipewa Qur'an kushuka nayo hawawezi, ni moto kwao. Angalia Allah tabaraka wa taala kuthibitisha kuwa majini walikuwa wakipanda juu ili kusikiza qadar. Wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam', na kuwa sisi tulikuwa tukiketi katika mbingu maskani ya kusikiza. Faman yastami' al-an yajid lahu shihaban rasada. Kwa hiyo atakaenda kusikiza kwanza leo, toka Qur'ani ianze kushuka tu, bi'thatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam imekuwa ni kizuizi kwa muujiza ya kuwa Qur'ani yashuka. Kwa sasa mpaka leo hawashuki, hawapandi isipokuwa wakiketi sehemu yote wapigwa vimondo. Hii ni miongoni ya muujiza wa kwanza. Qur'ani ndio kitabu ambacho kinaanza na a'udhu billahi minash shaitani rajim. Jambo la pili ni kuwa Qur'ani inaanza na alhamdulillah rabbil alamin, sab'ul mathani, sifa saba za Allah tabaraka wa taala katika aya hizi. Ili tuende kwa haraka insha Allah, tutaendelea na zingine. Miongoni mwa aujuh ambazo ulama wametaja, bali hizi aujuh si kivyake, bali zote kwa pamoja, ni kuwa Qur'ani tukufu ndio kitabu ambacho kuna ijaz, kufupisha maneno mengi kwa jambo moja. Ala lahul khalq wal amr, jua kuwa Allah tabaraka wa taala ni kwake kuumba na ni kwake kuamrisha. Haya mambo mawili yamebeba takriban dini nzima. Ala lahul khalq, jua ni kuwa Allah tabaraka wa taala ndiye amefanya nini? Ameumba. Si anze kutaja viumbe. Ukianza kutaja viumbe utakesha, utashinda na ukeshi na usifike. Kwa mfano useme ameumba mbingu, ameumba ardhi, akaumba jua, akaumba kadha, akaumba kadha. Viumbe ni vingapi? Vingi. Lakini Allah tabaraka wa taala amevikusanya katika jambo moja, ala lahul khalq, yeye ndiye aliyeumba. Ukiona kiumbe chochote mpaka ambavyo huvioni wewe, ameviumba vyote Allah tabaraka wa taala. Wal amr, na Allah tabaraka wa taala ndiye anayeamrisha. Ameamrisha vitu ambavyo vimo katika sheria, ameamrisha vitu ambavyo havimo katika sheria. Akatuamrisha taklif, tukawa kuna wajib, kuna sunna, kukawa kuna nini, kuna halal, akatuamrisha ili kutuhalalishia, na kuna khiyar, Vitu ambavyo umepewa khiari uvifanye ama usivifanye. Hizi amri zote na makatazo yote Allah tabaraka wa taala ndiye anakukataza, ukajua kuwa hili jambo makruhu, hili jambo ni la haramu kwa Mwenyezi Mungu ni makruhu. Wala tamshi fil ardi maraha, wala usitembee katika ardhi kwa kudunda, wala usifanye kadha, usifanye kadha, usishirikishe. Zote ni kwa amri ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo miongoni mwa sifa ya Qur'ani tukufu ambayo hakuna katika vitabu vingine wala hakuna atakayetunga kitabu kikafikia ni al-ijaz, ni sehemu ambapo Qur'ani inaleta kwa ufupi, wal fasaha, na ikawa una uwazi na ufasaha. Na pili ni kuwa inabainika na inashikamana vitengo vyake, na kuna baadhi ya lafdhi ambazo hupati isipokuwa lafdhi hizo katika Qur'ani. Kwa mfano ulul albab, ya ulul albab alladhina amanu. Huwezi kupata kalima ya lub ambayo ni mufrad katika Qur'an, bali zote ni jamu. Na kuna vitu ambavyo utapata katika Qur'ani vina maana tofauti isipokuwa katika aya, baadhi ya aya tofauti tofauti. Kwa hivyo Qur'ani ni sehemu ambazo mtu akiwa ataizungumzia hawezi kukinai wala hawezi fikia mwisho. Al-Qur'an yu'jiz wal mru'un ya'jiz la mahala. Qur'an ni miujiza, na hata mimi nikizungumza bila shaka nitafanya tafsir, ni kuwa sitofikia vile Qur'an inavyofikia, kwa sababu Qur'an ni sifa min sifati Allah, na sifa katika sifa ya Allah tabarak wa taala hakuna ihata, hakuna yeyote ambaye anaijua Qur'ani akaizunguka. Hakuna anayejua Qur'ani akaizunguka, ila sitachukua mafhumu ya masahaba walivyofahamu. Kuna baadhi ya watu wanaokosea kumaanisha maana ambao hawakufahamu salafu salih wala hakutafsiri Allah tabaraka wa taala. Kwa mfano wakatafsiri Qur'ani sivyo ilivyotafsiriwa na Mtume sallam. Utakuta mtu atasoma aya kwa sababu ana psychology fulani ya kisayansi, atasoma aya hii akwambie kuwa hii aya inamaanisha kadha. Kwa mfano, kuna mfano ambao mmewahi kusikia mara nyingi, eti kuna mzungu aitwa Kuka alisimama na ndizi akauliza, hebu nionyeshe wapi iko katika jina langu katika Qur'an. Akamwambia watarakuka qaima. Watarakuka qaiman, alivyofahamu Mtume sallam ni kuwa ulipokuwa ukitoa khutba katika Ijumaa, watarakuka, walikuacha, qaima, umesimama. Si watarakuka qaiman ni kuwa utamuona Kuka amesimama. Mtu akitafsiri tafsiri ambazo sizo na akimaanisha kuwa Qur'ani imebeba kila kitu, kisha akatumia ujanja fulani ili kutafsiri tafsiri tofauti alivyofahamu salafu saleh, hili ni kosa na ni kufr na ni ukafiri, bali watu ukufuru huku akicheka. Kwa hiyo tunaona katika miongoni wa Qur'an ni kuwa Qur'an kharij an jinsi kalami al-arab, maneno ya Kiarabu tulivyotanguliza, walikuwa ni watu walioiva zama zao katika ufasaha na mashairi na kila kitu, lakini Qur'ani imekuja muundo wake ni tofauti kabisa walivyokuwa wapo. Na angalia ajabu ya kwanza, masahaba wa kwanza walipoenda Habasha, akatumwa Abu Sufyan bin Harb. Haya maneno ndio utajua kuwa kweli Qur'ani ni miujiza. Alipoulizwa hawa ni kina nani, akasema hawa ni jamaa zetu. Safahu ahlamana, wamesema kuwa sisi ni wapuuzi, na wakakadhibisha wakakufurisha babu zetu kwa sababu ya kuabudu masanamu na kadha na kadha na kadha. Qur'ani imekuja ikisema kuwa Wakristo, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasih ibn Maryam. Qur'ani ikakadhibisha Wakristo, na katika Waarabu walikuwa Wakristo toka mwanzo, katika Najran, Abha, Yaman. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtuma Ali radhiallahu anhu na Muadh bin Jabal Yemen, akiwaambia innaka taati qauman min ahli alkitab, wewe unaendea watu ambao ni wanasara, kwa hivyo anza na la ilaha illa Allah, walinganie la ilaha illa Allah. Na Qur'ani ikija inavunja fikra zao, Inavunja itikadi zao. Na pamoja na hayo, mwisho inafika nao mpaka kwenye kona ambapo hakuna la murawagha wala mudahana, hakuna compromise mbele ya Qur'an. Kila wakisema hili linawajibiwa, kila wakisema hili linajibiwa, mpaka mwisho wakaambiwa walete kama Qur'an. Allah tabaraka wa taala anasema katika Suratul Baqara, ya ayuha nnas in kuntum fi raib qul wa in kuntum fi raibi mimma nazzalna ala abdina, ikiwa mna shaka na Qur'ani ambayo tumeteremshia mja wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa'tu bimithlihi bisuratin min mithlihi, hebu leteni hata sura moja mfano wake. Wa in lam taf'alu walan taf'alu, akasema ikiwa hamtofanya na bila shaka hamtoweza, fattaqun nar, ogopeni moto, allati waquduha an-nas wal hijara, ambao kuni zake ni watu na mawe. Na mawe maana yake ni nini? Vyombo vya kishirikina, si haya mawe ya kawaida. Ni hirizi, ni gushe, ni mambo ambayo yanatumika kishirikina. Allah tabaraka wa taala akawapa challenge kwa Qur'ani nzima, leteni. Qul law ijtama'at al-ins wal jinn ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an, sema waambie, lau wanadamu wote watakusanyika na majini wote wakakusanyika, ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an, sharti tu ama muhimu na muradi ni walete mfano huu Qur'an, hawatoweza kuileta. Walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira, hata kama wengine watasaidiana. Dhahira bi maana musaida, hata kama watasaidiana. Kwa mfano, sisi ni wanafunzi, tumepewa mtihani, tukaambiwa nitakutungia huu mtihani niwape na kitabu na msaidianeni na hamtafaulu. Ni challenge kiasi gani hiyo? Nyinyi hamuoni majini. Allah tabaraka wa taala anathibitisha kwa kuna watu ambao wamefikia katika ukafiri wao na ushirikina wao, tanazzalu alaihim shayatin, mashaitani wawashukia hasa wakizungumza nao, majini wazungumza nao kama hivi tunavyozungumza. Shayatinul jinni wal ins, mashaitani wa kimajini na watu pia kuna mashaitani. Yuhi ba'dhum ila ba'd zukhruf alqawli ghurura, baadhi wanapatiana bomba za kufanya nini? Ghurur, za kudanganyana tu, maneno yaliyopambwa, zukhruf alqawl, maneno mazuri ya kupatiana morali. Ukimfanyia hivi kadha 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 itakuwa ni kadha kadha kadha, fulani atakuwa kadha kadha kadha. Ukienda kwa mganga atakupambia mambo yote, utaona ushapoa na ganga ganga ya mganga. Mtume wa sallam asema yuashuka na ukweli moja akazidisha 99 ya urongo. Hawa pamoja na yao yote walishindwa kuleta kama Qur'an. Qur'ani tukufu inakupa mfano wa mwanadamu na asili yake.